Ladies and gentlemen, brothers and sisters, ni mara nyingine tena hapa nakuletea movie inaitwa The Chosen. Movie hii imetokana na story ya kweli kabisa. Hapa tunaanza kuonyeshwa mtu mmoja akiwa kwenye vinyumba vya makuti, akiwa nje ya nyumba hiyo, na alikuwa na mtoto wake wa kike, huku mtoto wake wa kike akiwa analalamika kwamba anakosa usingizi nyakati hizi za usiku. Lakini baba yake mzazi akamwambia kwamba hakuna shida aina yoyote, au unawaza ule mbalamwezi unauona pale juu, au ni nyota ndizo zinazokutatiza. Ila mtoto wake akamwambia kwamba hapana, si nyota zinazonitatiza, ila kuna jambo ambalo hata mimi mwenyewe silielewi. Lakini baba yake mzazi akamwambia kwamba kama unaogopa, tumekuwa tukiongea jambo hili mara nyingi sana, je, utafanyaje? Mtoto yule akamwambia, basi nitasema maneno haya kutoka katika maneno ya Isaya. Isaya hii ni 41 mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana asema hivi, yeye akuumbaye e Yakobo, na yeye akufanyaye e Israeli, usiogope, maana nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Basi baada ya tukio hilo, hapo tunarushwa kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameamka akiwa na maumivu makali sana, lakini uoga uliokuwepo ndani ya moyo wake. Na baada ya muda mfupi anajitazama katika kioo na kujikuta akiwa na damu katika mikono yake. Lakini nje ya nyumba hiyo kuna kijana mmoja aliyekuwa anakimbia huku akiwa analia na kusema kwamba msaada, msaada, mtu mmoja nisaidie, mtu mmoja nisaidie, mwanamke yule anajaribu kuniua. Basi askari mmoja akamshika katika bega lake na akamwambia, wewe mbwa mchafu. Yeye kijana huyu akasema kwamba yule mwanamke ana mashetani na mashetani yanaishi ndani yake. Kudadeki. Kijana huyu akaamua kutimka na askari wale waliamua kumtoa katika eneo lile pale. Tunaletwa kwenye msafara wa kiongozi mmoja. Huyu ni mwalimu wa walimu, wanamuita Nicodemus. Wakati yupo katika msafara wake, wanakutana na jeshi njiani. Wanajeshi hao wanawasimamisha na watumwa wake wanasimama kwa uoga. Ndani yake wanamkuta mwamba ambaye alikuwa anapiga maombi sana. Huyo kiongozi alipofika katika eneo lile pale, alimfuata Nicodemus direct na akamwambia, mimi naitwa Quintus. Quintus alikuwa anataka kujitambulisha, lakini Nicodemus kabla ya kujitambulisha, askari yule akadakia juu juu na kusema kwamba wewe najua kwamba unaitwa Nicodemus, walimu wa walimu. Lakini askari yule pia alikuwa ni mlinzi wa wakili mkuu wa Roma, na akamwambia Nicodemus, ninaamini kwamba kodi hazilipwi na hazilipwi vyema sana, na kama utanisaidia nitawasaidia Mafarisayo wote waendelee kuishi na waendelee kustawi katika mji wangu. Basi Nicodemus akasema, mimi nitawezaje wakati watu wote wameshazama kwenye wimbi zito la mizigo ya kulipa kodi? Na askari huyo anaitwa Quintus alisema, niambie Nicodemus, ni nini kinachoweza kuzama ndani ya maji na bado akajavuliwa? Nicodemus akajibu kwa uoga akasema kwamba ni samaki. Watu walikuwa na maneno mengi sana ya misemo, lakini kwa hapa walikuwa wanatumia mafumbo ili kuweza basi kufumbua jambo ambalo liko ndani ya kichwa chako. Tunaletwa kwa kijana mmoja anaitwa Mathayo. Huyu alikuwa ni mkusanya kodi na watu wengi walikuwa wampendi kabisa. Leo wakati anatoka alikanyaga mavi ya ng'ombe njiani huko, na kulikuwa na panya wengi sana katika eneo hili. Hapa naweza nikasema kwamba ni Uswahilini. Mitaa hii ilikuwa ni mitaa ya Uswahilini kabisa. Sasa alikuwa anaenda kukutana na mwendesha mkokoteni mmoja. Kipindi hicho hakukuwa na pikipiki wala baiskeli, yani hakuwa na bodaboda wa aina yoyote ile. Wakati Mathayo anamwambia mwendesha mkokoteni, kwa nini unaniita kwa sauti ndogo? Mwamba akasema, nikikuita kwa sauti ya juu watakuja wakupige wakuue hapa hapa bila hata kukuonea huruma, na mimi pia nitakuwa katika matatizo. Mathayo alikuwa na jeuri sana ya pesa. Wakati amemfikia kijana huyu ambaye basi alikuwa ni mwendesha mkokoteni, alikuwa kwa bahati mbaya alikuwa ameshakanyaga mavi ya ng'ombe kwa sehemu ya nyuma kidogo. Sasa kwa hapo alipokuwa amekanyaga mavi ya ng'ombe yale, akatoa viatu vyake vingine, lakini wakati anataka amevivaa viatu vile vya kwake vipya, akatupa vile viatu ambavyo vilikuwa vina mavi ya ng'ombe, na viatu vile vilikuwa ni bado vipya kabisa. Sasa mwendesha mkokoteni yule akamwambia kwamba usitupe kiatu hicho, kiatu hicho hapo ni zaidi ya mshahara wangu wa mwezi mzima ambao ninafanya kazi hii. Kwa hiyo Mathayo akamjibu na kumwambia kwamba hey, hebu endesha mkokoteni wako, mimi hicho ninachokifanya ni kwa ajili ya vitu vyangu, kile ambacho mimi ninacho nina mamlaka nacho na uwezo wa kuifanyia kitu wa cha aina yoyote ile. Kwa hiyo unipangii nini cha kufanya kwenye mali yangu. Kwa mwendesha mkokoteni yule alikuwa katika wasiwasi mkubwa sana, na viatu vile pale waliamua kuviacha pale baada ya Mathayo kutoa kauli zile ambazo zilikuwa kidogo ni zina ukakasi ndani yake. Tunarushwa kwake walimu wa walimu. Hapa namwongelea Nicodemus. Hapa alikuwa anaongea na kundi kubwa sana la watu na anasema kwamba anajisikia vizuri sana, na mara nyingi alikuwa anatamani kufika katika mji wa Kapernaum na bahari ya maajabu iliyopo hapo Galilaya. Na kweli hichi ndio chanzo cha wivu wa ufalme huu, na watu wengi wakaanza basi kumpigia makofi baada ya Kusema maneno hayo kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vinasifika sana katika mji huu. Pamoja na yote haya, hata watoto wadogo, watoto ambao ni kwake Nicodemus, walikuwa wanatamani sana kufika katika mji huu wa Kapernaum, na watoto wake walikuwa wanajaribu kusifia mji huu, na walisema kwamba wakifika katika mji huu basi watacheza na kujitupa katika mchanga na watakuwa ni watu ambao wanaogelea mara kwa mara. Lakini pia Nicodemus akaanza kusema, wavuvi halisi na wachafu sio watakatifu, wenye maneno machafu waliokithiri katika kamari, hao pia si watakatifu, na waliokuwepo katika maskani ya siri hata kuvua siku ya Sabato, hao pia si watakatifu. Je, tunaweza kula kitu ambacho kimekamatwa bila kuchafuliwa na dhambi za mkamataji? Tunakula samaki waliovuliwa siku ya Sabato ambao ni wachafu kwa dhambi za wavuvi. Na akasema kwamba ni dhambi kula samaki waliokamatwa siku ya Sabato. Akasema, kwa nini Wayahudi wanavua siku ya Sabato? Hakika Yesu hatokuja mpaka uovu utakapoondolewa kati yetu. Matendo yenu yanatazamwa na yanasomwa na Mwenyezi Mungu, na kisha yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu basi baraka zake zitakuwa juu yake. Nyakati za jioni, Yusufu pamoja na Samueli walikuwa wanafanya maandalizi ya chakula katika chumba cha Torati. Lakini Nikodemasi akasema, chumba hichi ni moyo wa thamani wa sinagogi. Samueli, wakati wanaanza basi kula chakula na wanafunzi wake, ghafla akaingia askari mmoja akaonyesha ishara za dharau. Samueli akamwambia askari huyo, huyu ni Nicodemus, walimu wa walimu, onyesha heshima kidogo, onyesha heshima kidogo kwake. Lakini askari huyo akasema, nipo hapa kwa sababu ya mwanamke wa Kiebrania ambaye anateswa na mapepo na watu wanasema amekuwa akisababisha vurugu sana. Nicodemus, tunakuomba uende kufanya jambo hilo. Sasa Nicodemus na Mafarisayo wengine wakawa wanasema wao ni watu wa Mungu na hawawezi kwenda kwenye sehemu hiyo. Askari akaongeza akawaambia, naomba nieleweke kama sikuwa nimeeleweka vyema. Kama hamtofanya hivyo, tutachoma kila kitu chenu na moto wa moto. Basi tunarudishwa kule kwa Mathayo akiwa bado anatolewa katika mkokoteni ule baada ya kufikishwa katika eneo ambalo ni la sokoni. Mwendesha mkokoteni huyu akawa anasema kwamba toka kwenye mkokoteni wangu, watu wakikuona itakuwa shida, utanisababishia familia yangu matatizo, toka toka. Basi Mathayo akawa anajaribu kumkonvinsi mwendesha mkokoteni huyu na kumwambia kwamba nitakuongezea kipato kidogo, nisogeze mpaka pale mbele. Lakini mwendesha mkokoteni huyu aligoma na kukataa katu katu. Mathayo muda ambao anaondoka basi katika eneo lile pale akaambia kwamba you are so unprofessional, yani maana yake kwamba haupo kama vile mfanyakazi yule aliyekuwa na maadili sahihi, yani mfanyakazi ambaye hana ule utu, mfanyakazi ambaye hana utendaji kazi ambao unahitajika katika jamii. Basi hapa watu wote waliokuwa wanamuona Mathayo akipita katika soko lile walikuwa wanasema kwamba tax collector, yani mkusanya ushuru, utoka hapa, wakawa wanamfukuza na wengine walikuwa wanamkata macho kwa hasira, kwa sababu Mathayo alikuwa anafanya kazi ya ukusanyaji wa kodi, kila mtu alikuwa anamchukia. Yani ukusanyaji wa kodi kwa kipindi hicho ilikuwa ni cheo kikubwa sana, lakini kila aliyekuwa anamuona Mathayo alikuwa anamkunjia sura yake. Lakini Mathayo kuna mahali ambako alikuwa anakwenda na alikutana na askari mmoja anaitwa Gaius. Gaius akaulizwa na Mathayo, mbona umechelewa? Askari huyu akamjibu akamwambia kwamba ninalijua hilo, nimechelewa, nilitaka uyasikie maumivu ya soko hili. Lakini Mathayo akamwambia kwamba Gaius, fanya kazi yako. Tunaletwa kwa Nicodemus kwa mara nyingine tena. Hapa anaenda kutoa mapepo kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa huko uswahilini kabisa, sehemu ambako ni kuchafu kinoma noma, na alikuwa amefika pale karibu na eneo hilo ambalo askari walikuwa wamemwambia kwamba tumeamua kuwaua baadhi ya watu ili nyie watu ambao ni delicate, yani watu ambao mioyo yenu ni dhaifu, muweze basi kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Lakini wakaanza kusikia sauti ya mwanamke huyo akiwa anapiga mayowe kabla hata kufika katika jengo lake. Akamwambia Samueli, nenda kaniletee salfa, nenda kaniletee kuni za moto, lakini pia niletee na mjeledi. Kisha ukishafika katika eneo hili ndipo ambako tutaenda basi kuyatoa mapepo hayo. Askari huyu akaanza kumrushia maneno tena Nicodemus kuwa afanye kazi hii, ni kama vile alikuwa anamshurutisha afanye kazi hii kwa uharaka sana. Askari huyu kipindi ambacho anamwambia maneno haya, basi Nicodemus akamwambia kwamba nimefanya kazi hii kwa sababu ya Quintus, lakini mkae mkijua kwamba Waroma wote, mimi hapa sio chombo kwa ajili ya kuweza kusolve matatizo yenu katika kipindi ambacho mna shida. Mimi ni mtu wa Mungu na siwezi kuendelea kufanya kazi kwa watu ambao wanawatesa watu wa Mungu.
Tunaletwa kwenye kundi moja la watu ambao walikuwa wanapigana sana. Hapa tunakutana na Simon, lakini pia Simon alikuwa ameshapigana sana na mtu anaitwa Josephat. Simon ni mtu ambaye amemuoa dada yake Josephat, na Josephat analitambua hilo. Kwa hiyo hapa Simon alikuwa anabishana na bwashe wake ambaye ni Josephat. Kibaya zaidi ni kwamba Simon alikumutwa kinoma noma, na baada ya dakika kadhaa alikuwa yupo na rafiki yake wa karibu sana anaitwa Andrew. Andrew alibeti kwamba Simon aweze kushinda, lakini Josephat walishirikiana yeye pamoja na kaka yake mwingine kuweza kumpiga Simon, na mwisho wa siku Simon akaweza kabisa kushindwa pambano lile. Basi Andrew akawa kabisa anamlaumu Simon kwa kile ambacho kimetokea, kwamba alishindwa kupambana waweze kuchukua pesa ile ambayo ilikuwa imekuwa beti, yani walikuwa wamebeti. Wakawa wanakumbushana kwamba siku ya tax, yani siku ya kukusanywa kwa ushuru imekaribia, na leo ni siku ambayo basi ni siku ya Sabato. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameshatangaziwa kwamba hakuna kuvua katika siku ya Sabato. Lakini Simon kulingana na kwamba alikuwa na matatizo mengi sana ya kifedha, akaamua kupiga nyavu baharini mzee. Basi tunaletwa kwa Nicodemus ambako alipofika huko kwenda kwa ajili ya kwenda kutoa mapepo, anakutana na mwanamke mmoja. Mwanamke huyu anakuwa mgumu sana na kuweza kumruhusu Nicodemus kuweza kuingia humo ndani. Mwanamke aliyoko huko ndani anaitwa Lilian, lakini Nicodemus alikuwa anamuomba mwanamke mmoja ambaye anaitwa Rivka ruhusa, kwa sababu Rivka ndiye mtu ambaye anakaa naye sana mwanamke huyu. Kwa hiyo Rivka alivyoweza kuona vurugu zinaanza kuwa nyingi katika chumba hicho ambacho Lilian alikuwepo, basi aliweza kumruhusu Nicodemus aweze kuingia ndani na kufanya kazi yake. Nicodemus anafanikiwa kuingia ndani, lakini anapofika huko ndani anaanza kuamuru kwa jina la malaika Michael, Gabriel, Michael na Israeli, huku akiwa mbeba zake cheteso na anaendelea kuomba. Lakini baada ya dakika chache aweza kusikia roho ambazo zilikuwa ndani ya mwanamke huyu. Roho hizo zilianza kusema kwamba toka hapa wewe mwalimu, huna nguvu katika hili, hauna nguvu maeneo haya hapa. Basi katika maneno yale yaliweza kumfanya Nicodemus aweze kutetemeka mno. Alianza kuogopa na kuchukua kundi lake, kisha wakaondoka. Tunarudishiwa kwa Simon. Simon anarudi nyumbani kwake baada ya kutoka kuvua samaki, lakini samaki yao walikuwa wachache sana. Anakutana na mke wake ambaye ni dada yake Josephat. Dada yake Josephat anaamua sasa kumlaumu sana, anamwambia kwa nini umempiga kaka yangu Simon? Lakini huku Simon alikuwa mtu mpole sana kwa mwanamke huyu, akaanza kumwambia kwamba kakako alikuwa ameniataki mimi, nipo nikaanza kupigana naye. Lakini mwanamke yule akamwambia kwamba kakaangu alikuwa anajitetea, anataka kujua kwamba je, mdogo wake ameolewa na mtu ambaye ni jasiri. Kwa hiyo hapa ni kama vile dada yake Josephat alikuwa hajakaa upande wa mume wake kabisa, ni kama alikuwa anamlaumu. Lakini pia akaongezea na kusema kwamba Andrew ambaye ni rafiki yako aliamua tena kumkaba Josephat kwa nyuma, ambaye ilikuwa kuwaje, mbona kama vile mambo yanakuwa magumu, mnaamua kumdhihaki kaka yangu. Hapa anakuambia Simon aliingiza baridi, lakini kumbe bana mke wake alikuwa anamtania. Alianza kucheka na akaanza tena kuwasema, akaanza kumsema tena kaka yake Josephat na kuanza kabisa kusema kwamba inawezekana basi Josephat alikuwa na ila zake tu. Kwa hiyo hapa tena familia ikaamua kuwasema ndugu zake, yani unajua tena mahusiano bana. Kwa hiyo hapa baada ya dakika chache yeye mwamba Simon akapewa zake juisi ya bamia, maisha kisha yakaanza kuendelea. Hasa hapa tunaletwa tena kwa binti anaitwa Lilian. Binti huyu ana mapepo na alikuwa anaota ndoto ambayo ndoto hii alikuwa anamuona babake, alikuwa anamwambia kwamba aseme yale maneno ambayo kipindi ambacho anakuwa na uoga, na hapa alikuwa ni binti mdogo sana. Hasa hapa ndo tunamjua kwamba Lilian ndio yule binti ambaye alikuwa anaogopa kipindi ambacho alikuwa mdogo sana. Hapa alikuwa barabarani amejilaza, akaamua kujikokota mpaka kwenye nyumba, akaenda kutafuta karatasi moja, akaanza kusema maneno yale, na maneno yale alikuwa ameandikwa katika karatasi moja. Alivyopata kiwingu katika uso wake, baada ya dakika chache, kisha akakasirika sana, kisha akaamua kujilaza chini. Akaamka tena na kwenda katika mjengo mmoja wa baa. Hapa alimkuta bwana mmoja anaitwa Unique, akawa anamwambia kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na zaidi katika siku ya jana serikali iliamua kumletea mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Mtu huyo alikuwa anaitwa Nicodemus, lakini mwisho wa siku mtu huyo aliweza kushindwa kumtoa pepo ambaye alikuwepo ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kuna muda ambao Lilian mambo yanakuwa sawa, lakini kuna muda ambao mambo hayawi sawa. Kifupi ni kwamba kuna muda ambao pepo linaamua basi kufanya kazi yake, na kuna muda ambaye yeye anakuwa yuko sawa. Akapiga zake mvinyo glasi moja, akawa anataka kusepa, lakini mwamba ambaye ni Unique akamwambia kwamba unatakiwa uipige glasi nyingine tena, alafu tena tuongeze nyingine tena, alafu ukae hapa, kama hilo pepo litakuja basi tunapambana nalo hapa hapa. Kwa hiyo tutakaa hapa mpaka pale utakapojisikia vizuri, ndipo ambako utaondoka. Mzee huyu alikuwa ni mzee mkarimu sana. Tunarushwa kwa Nicodemus. Mwamba ana mawazo kiasi cha kwamba alikuwa anajilaumu Kwamba ameshindwaje kumtoa pepo yule, na anasema kwamba hawezi kujisahau jambo lile ambalo limewahi basi kutokea katika maisha yake. Hawezi kulisahau tukio lile ambalo aliweza kuongea na pepo ndani ya mwili wa mwanamke yule, mtoto wa kike ambaye basi ni mke wake ambaye alikuwa kule ndani, anaitwa Zoara. Akanamwambia kwamba umejitahidi kufanya lile ambalo linawezekana, lakini kila ambalo ulichokuwa unakiongea pepo lile lilikuwa linakubishia. Kwa hiyo wewe hauna hatia katika hili, umepambana kwa nafasi yako, lakini imeshindikana. Nicodemus anasema kwamba mashetani ni mengi sana, ila Mungu mwenyewe ndio anaweza kumkomboa binti yule. Basi tunatupwa kwa Lilian sehemu nyingine tena. Lilian aliweza kufika katika eneo la maji. Alipofika katika eneo hili, nafikiri kwamba alikuwa anataka kujiua, na katika eneo hili basi wakati anatupa maua ndani ya maji yale ili aweze kupima urefu wa eneo lile, maana alikuwa ameshafika katika engo kabisa. Aliweza kuona ndege mmoja ambaye alikuwepo amemtoa katika eneo lile mawazo yake, akaanza kumrudisha katika jengo, kisha akamfikisha mpaka katika nje ya jengo moja ambalo jengo hili ni eneo lile lile ambalo basi ni baa ya pale kijijini kwao, naweza nikasema hivyo. Basi alipofika katika eneo lile, basi ndege yule aliamua kupeperuka na kuelekea sehemu nyingine. Wakati ambao Lilian amekata tamaa kabisa, akawa anatembea na glasi yake ya pombe, yani hapa namaanisha kwamba mvinyo. Ghafla anashtuliwa na mtu mmoja anamtaja kwa jina lingine tena. Sisi tunamjua kama Lilian, lakini mtu huyu anamuita Maria Magdalena. Alipomuuliza wewe ni nani na umejuaje jina langu, lakini akasema anakujibu hivi, lakini sasa Bwana asema hivi. Lilian alishtuka sana na kuona kwamba mtu huyu ni mtu wa namna gani. Yeye aliyekuumba ewe Yakobo, na yeye aliyekufanya ewe Israeli, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Lilian baada ya kukumbatiwa, ninaamini kabisa mtu huyu alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Hapa Lilian mapepo yote yanaonekana kwamba yanatoka katika mwili wake. E bana, hii ilikuwa ni episode ya kwanza ya The Chosen. Basi ninaamini kabisa kwamba utasubiria episode ya pili pale ambako itakuja kutoka. Mimi hapa nitakusogezea hapa kila kipande baada ya kipande. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unaonyesha comment yako hapo chini utuambie vipi umeionaje kazi hii, nini ambacho kirekebishwe na nini ambacho kiachwe. Bye bye for now.